Wachana na huyu anaondoka anaenda. Yu moja ni kwenda na moja ni kuingia. Sasa nani anaingia? Anaitwa Mama Martha Wangari Karua. Mama, karibu.
Watu wakubwa, hamjambo? Hamjambo tena.
Karibu mama, karibu kubwa, karibu kubwa. Tunakupenda.
Asante. Wamama wakubwa, asanteni. Asanteni sana. Machache sana nitasema, sababu nakubaliana na mengi yamenenwa na ndugu na dada zangu. Hii kura ya mwaka huu tunatakiwa tuifikirie sana. Ni nini tunatafuta? Tuko na ugatuzi, mtakuwa na gavana, mtakuwa na bunge lenu hapa Kwale, na pia pesa inakuja kutoka juu ya kumfanyia huduma. Ile tunatafuta ni uongozi bora, uweze kula matunda ya ugatuzi. Ukiwa na msimamizi wa hiyo pesa ambaye sio mwaminifu, matunda yake hutapata. Pesa zitakuja, zitatajirisha wachache, utaendelea kuumia. Kura ya mwaka huu jipigie ukitafuta uongozi bora kutoka MCA kwenda gavana, ma MP, kumalizia na rais. Na kwa urais tuko na mirengo mbili ile inasikika, na ni moja tu. Ukiangalia vyema unaweza amini. Kinara wangu Raila Amolo Odinga, nyinyi mwamjua zaidi. Miaka yake yote amepigania haki za Wakenya kwa ujumla. Ameonyesha bidii zake, ameonyesha roho yake inawapenda Wakenya na inapenda nchi yetu. Mmekula matunda ya kazi yake. Ugatuzi aliupigania, ni kweli au sio kweli? Si mnakula hiyo matunda? Sasa uboreshe hiyo matunda kuleta msimamizi ambaye atasimamia haki zako na pesa yako. Utafute mtu mwaminifu, na kwanza tutafute rais mwaminifu ataendelea kulinda haki za Wakenya, na sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Nafasi zote amepata akiwa ndani ya serikali, tumepata matunda ya kazi yake. Alipokuwa waziri wa barabara, alifanya ukarabati wa barabara zetu, akachora michoro ya barabara za kisasa. Ukienda Mombasa unaona barabara za ngorofa, ukienda Nairobi waziona. Hata hapa mmeona mabarabara ikienda mpaka Nairobi. Zile zilikuwa mbovu zimerekebishwa. Hiyo yote ni mpango aliyoweka wakati alikuwa waziri wa barabara na kusukuma wakati alikuwa prime minister. Kwa hivyo tunajua tukimpatia nafasi ya urais ataendelea na kazi yake nzuri na ataiongezea, sababu atakuwa na nguvu za kutosha. Huyu ndiye kweli inawezekana. Huyu ndiye atalinda ardhi yenu, alinde madini yenu, alinde haki za kila Mkenya na awatoe kwa umaskini, sababu anasema hii ni ukombozi ya tatu ya kiuchumi, ya kuinua Wakenya kiuchumi. Atakuja kuwaelezea. Mimi nasema nyinyi mmemshikilia miaka yote, msiwachilie ile wakati anaenda kushika kamba. Wakati hata wale sisi watu wa Mlima Kenya hatukuwa tumeelewa, tumeelewa na sasa tuko nyuma yake. Msiachwe nyuma, wacha Wakenya kwa jumla tuwe nyuma yake, na ndivyo apate sio ushindi, ushindi ambayo haujapatikana tena kwa nchi yetu. Tumpatie kibali ya kutosha ya kubadilisha maisha yetu, kuiboresha, kushinda vile imeboreshwa wakati mwingine wowote. Tena tujue hiyo mipango yote haiwezekani kama utaweka waporaji. Angalia historia ya kila mtu, na naambia wenzetu wawache kulialia. Kama historia yako ni ya uporaji, bado ni yako. Kama ni ya utendakazi, bado ni Yako. Kwa hivyo wakisikia tukimsifu Raila Amolo Odinga ni sababu ni vitendo yake tunaongea juu yake. Kila mtu aongee juu ya yale amefanya. Mimi nawaomba ujue hata kwa nyumba yako huwezi ajiri mtu akufanyie kazi ukisikia ashaiba kwa jirani, ukisikia sifa zake mbaya. Kwa nchi ambayo tuko milioni 54, tusiajiri watu kazi ya kuendesha hii gari inaitwa Kenya tukijua wao si waaminifu. Hiyo tu ndio maombi yangu. Na ukiona mtu hana heshima kwa wakubwa wanafanya kazi na yeye, hana heshima kwa bosi yake, ujue wewe kama mwananchi ukimpatia nafasi atakukanyanga. Sio tu heshima atakukosea, atakukanyanga. Hatuwezi endesha nchi yetu bila kuheshimiana. Hata hii mkutano tunaendesha kwa heshima. Hakuna mtu amekwambia unyamaze, ni heshima tu imefanya unyamaze, upatie mtu nafasi ya kuongea. Tutakaaje bila kuheshimiana? Heshima si utumwa. Uniheshimu ni kuheshimu. Na kama huheshimu wananchi, huwezi ukaheshimu mali yao. Huwezi ukawa ukasikia chochote ukiona wakiumia, utaona hiyo ni sawa, bora wewe upate ile unatafuta. Ya mwisho, tuelewe hakuna kazi zile zote tunamuelezea, na ni rahisi sana kutamka maneno mazuri, lakini kufanya ni vigumu. Hakuna kazi inaweza endelea bila pesa, iwe ni ya ulinzi, iwe ni ya kuboresha elimu, ni ya maji, ni ya mabawa, ile zote mnasema mtendewe, haiwezekani bila pesa. Ajiri yule atalinda mali yako na haki zako. Na kwa hii kinyang'anyiro ya urais hakuna mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Bila kukawia, wacha nimuite rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya awaongeleshe.